Bwana, karibu mwana michezo, tuzungumze football hivi sasa. Niko na Dogo Yusufu, mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Mimi naitwa Rama KG, Insta pale wanaipata hivyo. Ndugu yangu, uko vizuri?
Ah, niko vizuri kaka, kama ilivyo ada mjini sina shamba.
Alafu nimesahau kuichapa.
Na ndio maana nimekukumbusha. Huwa nakuvizia ukisahau unapita nayo.
Au sio? Unapita nayo.
Ukipita nayo unanyamaza.
Sawa bwana, tuanzie hapa. Tupate tathmini fupi tukihusisha na mchezo ujao, mechi ya Zanzibar wanakwenda kukutana tena hawa hawa Simba na Young Africans pale Meja Jenerali Isamuhyo. Tathmini fupi kuelekea mchezo huo, kabla wenyewe hatujadadavua pia kiufundi namna ambavyo kila timu inahitajika kuwa inajilinda kwa namna gani kuelekea mchezo huo.
Mchezo unaweza ukawa mgumu lakini pia ukawa ni mwepesi kwenye vigezo vya viwili. Tayari tumeona pale visiwani Zanzibar namna ambavyo nguvu kubwa ilitumika kwa baadhi ya wachezaji na wakashindwa kuendelea, kimo kina Anse Oula. Kwa hiyo kwa huu muda ambao umekuwepo kulikava na kurudi kwenye ule utimamu wa hali ya kawaida ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini hii ni dabi, haizoeleki. Inawezekana wale usiowatarajia wakapewa nafasi siku hiyo na wakakuonyesha kitu cha tofauti. Binafsi kitu ambacho naamini mchezo utakuwa ni mgumu bado. Mchezo ni mgumu kwa sababu Yanga atahitaji kuja kulipa kisasi kutokana na kile kilichomkuta pale visiwani Zanzibar. Lakini Simba atahitaji kwenda kuthibitisha kilichotokea Zanzibar ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Kwa sababu sasa hivi Yanga ni kama bado anahisi yani aelewelewa alifungwaje, yani anaona yes, anaona ni kama Simba anaona kama Simba walimvizia ama waliotea.
Kwaje kwaje? Kama ndoto hivi.
Kitu ambacho ukiangalia toka mchezo unaanza Simba walikuwa wanathibitisha kuutaka mchezo. Kwa hiyo goli limepatikana la mkwaju wa penalty, goli ambalo nadhani lawama nyingi zitaenda kwa Edmund John. Sasa Simba atahitaji kwenda kuthibitisha kwamba hili goli tulilipata kwa sababu tulilitaka, kwa maana tulilitafuta.
Tulitafuta baba.
Tulitafuta bao. Lakini Yanga watahitaji kwenda kuthibitisha kwamba mlitubahatisha, inawezekana ni kutokana na madhaifu ya mchezaji wetu kwenye eneo la hatari. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo kwenye hizo sehemu mbili. Lakini pia Yanga atahitaji kwenda kuendelea kuweka gepu, na Simba kama atashinda atahitaji kupunguza, atapunguza gepu. Kwa hiyo ugumu pia uko hapo. Lakini moja kati ya kitu ambacho binafsi nakiamini, Steven Barker amekuwa bora sana kwenye dabi.
Steve Barker.
Ya, nadhani nimeishuhudia Simba bora kwenye michuano ya kimataifa, hatua ya robo finali mara kadhaa, imefanya vizuri kwenye baadhi ya mechi ambazo kuna tarajia, lakini tukirudi ndani kwenye mashindano ya ndani, hii ndio Simba bora ambao sijawahi kuishuhudia.
Ni kweli sasa kwamba tuseme Steve Barker ndiye mwiba mchungu ama mwarobaini ambao unaisumbua Young Africans hivi sasa?
Ya, wamepita makocha wengi bora sana kwenye kikosi cha Simba. Kina Zoran Maki, Pablo Franco ambaye anafanya vizuri sasa hivi pale Morocco. Fadlu Davids, kina Robertinho Vieira na makocha wengine. Lakini kwa maana ya kocha ambaye alijua namna gani ya kuitibu Yanga kutokana na maradhi ambayo ataonyesha, kwa maana ya madhaifu atakayoonyesha kwenye mchezo, Steve Barker amekuwa bora. Ili linathibitika kwenye mchezo wa kwanza uliona. Kama si umakini wa ama kama si yale mapungufu ambayo tuliona kwa referee, Simba alipaswa kuishinda ile mchezo, si ndio? Tumekuja mchezo wa pili, amethibitisha kuwa kilichotokea kwenye mechi ya kwanza ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Najua namna gani ya kuzicheza hizi mechi kubwa. Na turudie kusema kwamba katika Yanga ambayo nimeishuhudia kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya ndani, makocha bora ambao wamepita, huyu ndo kocha dhaifu kuliko kocha ambaye nimewahi kumshuhudia kwa Young Africans. Amepita Romain Folz juzi tu hapa. Alikuwa azungumzwi kwenye hilo daraja ama ukubwa ambao wengi walikuwa wanatarajia wakati anasajiliwa. Lakini mwishoni alikuja akawafunga Simba. Alikuja akaonyesha kuwa bado mimi ni kocha mzuri kwenye mechi ambazo zina pressure. Alituonyesha hilo. Lakini kwa Pedro Gonçalves umeona kwenye mechi mbili, sare moja, amefungwa moja. Na hii inakwambia huyu kocha huyu asije akajichanganya Jumapili.
Ushaanza kutoa mapanga.
Mimi sinakwambia, nazijua tabia za hizi timu. Yaani moja kati ya kitu ambacho usije ukakifikiria kwenye hizi timu ni kuwa na mfululizo wa kufungwa na mpinzani wako na akakuacha.
Na wakakuacha. Kama Pedro kama akipoteza ni Baba Jeni bye bye.
Inawezekana ikawa Baba Jeni Bebe au akaanza kuhesabiwa mechi. Yaani akawa amejenga kwenye watano. Unajua nyuma, yes.
Au tumwache amalizie tu msimu aende zake.
Nyuma amalizie msimu afu ndo Yanga aukose ubingwa. Haliwezekani hilo. Katikati tu hapa zilianza kuibuka taarifa zikihusisha kwamba huenda ikawa ni safari yake ya mwisho. Tukaona wakakaa kikao kuangalia tathmini ya nusu msimu, wakajiridhisha kwamba tumpe imani na wakamuongezea nguvu kocha Maulini, si ndio? Lakini kwa hali namna ambavyo ilivyo, Ile mechi ya Zanzibar ile Yanga imewauma vibaya mno, kwa sababu kwa taarifa ambazo niko nazo Yanga walishatengeneza hadi jezi za ubingwa. Yanga walishaandaa kwa sababu wamekuwa wakiamini kwamba wao ni bora mbele ya Simba. Kitendo cha injinia kutoka huku bara kwenda visiwani akiwa na Arafati ilikuwa inaashiria kwamba Yanga alikuwa anautaka mchezo. Na ukimsikiliza Ally Kamwe alithibitisha kwamba hii ndio mechi ngumu zaidi kuliko mechi kwa maana kuna, kama umefuatilia, kuna Ally Kamwe wawili kwa hivi sasa. Ally Kamwe kabla ya fainali kuchezwa na Ally Kamwe baada ya fainali kuchezwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo walikuwa wanahitaji, lakini walikutana na utofauti wa matarajio ambayo waliingia nayo, wakakutana na surprise. Lakini kwangu mimi naamini bado mechi itakuwa ni ngumu sana, mbali na yote ambayo tumeyazungumza, lakini mechi ni ngumu sana, mbali ya kuwa Simba yuko uwanja wake wa nyumbani, inawezekana akautumia kama advantage yeye kuweza kushinda huu mchezo, na kama atashinda, nadhani ile heshima sasa ya Simba itarejea kwa asilimia kubwa, kwa sababu amechukua ubingwa mbele ya Young Africans.
Inaweza kurejea.
Kwa sababu ilifika hatua Simba wao wenyewe mashabiki wakaanza kuzungumza, yani kwa hivi sasa kuliko tuchukue ubingwa ni bora kwanza tuanze kumfunga huyo.
Yusuf, umezungumza mechi itakuwa ni ngumu. Mimi nataka kufahamu sasa ugumu huo utakuwa katika sehemu gani? Wapi Young Africans atakuwa dhaifu ama atakuwa bora? Ni wapi Simba atakuwa bora na atakuwa dhaifu, kwa maana ya kwamba huo ugumu kila mmoja ataupata sehemu yake. Tukianza kwa Simba, Simba mchezo wake kwake yeye itakuwa rahisi kwa sababu ya watu wa namna gani ambao wako nao katika uwanja?
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ya muda uliopo. Ametoka kutumia energy kubwa sana pale visiwani Zanzibar, na anakwenda tena tarehe 3 anataka wakacheze. Ugumu utakuwa kwenye mbinu ya namna gani ambavyo umeutumia huu muda vizuri kuweza kulikava na kusahau kilichotokea pale visiwani Zanzibar na kuanza kuifikiria hii mechi. Hapa ndo wao wanahitajika wana saikolojia kuanza kuwarudisha wachezaji kwenye kile kilichotokea. Kama ni Simba, manake unaanza kuambia kwamba haijaisha mpaka iishe. Yaani ndo ile kwenye michuano ya kimataifa, kama unakumbuka hiyo kauli hiyo inatumiwa sana. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo utaitumia kwa hivi sasa. Tumeshinda ubingwa. Kwa upande sasa wa Simba, tumeshinda ubingwa. Lakini kama tutashinda mechi ya tarehe 3 itakuwa ni heshima kubwa sana. Namna gani sasa ambavyo wanawasahaulisha hii furaha ambayo wako nayo kwa hivi sasa wachezaji na kuwaleta kwenye hali ya kuanza kufikiria ugumu wa mechi ya Jumapili. Kwa Yanga ni kuwasahaulisha maumivu ambayo wameyapitia baada ya kuwa wamepoteza mbele ya Simba, kuanza kuambia kwamba bado inawezekana sisi kufanya vizuri kwenye mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo hali iliyopo kwa hivi sasa kwanza ni kuwatoa wachezaji kwenye ile saikolojia ambayo wako nayo na kuwarejesha kwenye ile saikolojia ya kawaida, yani kufuta kile kilichotokea Zanzibar na kuwapa kitu kipi ambacho watakuwa wanakipokea ndani ya muda mfupi kwenda kukitendea kazi. Ugumu utaanzia hapo. Ugumu wa pili uko kwenye swala la kiufundi, kwa maana ya makocha. Binafsi nafikiri kwa hivi sasa ni kama Steve Barker anaonekana bora sana kimbinu mbele ya Young Africans. Sub zake, namna ambavyo anaiendea game, approach zake zimekuwa na faida kubwa sana. Kwenye mchezo uliopita pale visiwani Zanzibar, kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba Yao Kouassi alipaswa kumaliza dakika 90. Na mimi binafsi nilikuwa naona hilo. Okello hakupaswa kutoka, Depo hakupaswa si kuingia, kama kina Damaro alipaswa kuendelea na dakika 90. Maana yake tunakuja kuanza kufikiria kwamba kocha alikosea kufanya sabu. Kwa hilo ni swala la kiufundi, technical bench ambayo uko nayo, namna gani ambavyo inakuwezesha kuyachukua maamuzi ambayo hayataacha maswali kwa mashabiki na wadau ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ugumu huko kwenye swala la kimbinu, namna ya kuwatoa wachezaji kwenye kile kilichotokea kule na kuwaleta upya, ugumu utaanzia hapo. Lakini ugumu uko pale pale kwenye hizi timu zote mbili. Saikolojia ya mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo atahitaji kwenda kuthibitisha, ni jambo ambalo linahitaji muda. Kwa mchezaji kama Chama, ni kama ukimtazama umri alionao na anavyovifanya, unaona ni vitu viwili tofauti. Yaani ni mchezaji ambaye atabiliki. Inawezekana wewe ukaona mleti kwenye eji ya umri, lakini anapokuja kwenye swala la pitch kuthibitisha daraja ambalo yupo, bado amekuwa mchezaji wa tofauti sana. Ukimsikiliza baada ya kufanya mahojiano ya ile tukio la penalty, namna ambavyo alilizungumza, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye sawa
Mentality ya ubingwa pia.
tunampunja kwenye eneo la kiumri, lakini ukija kwenye namna ya kufikiri bado ni mchezaji bora sana kuliko wachezaji wengine.
Tukizungumzia kwa upande wa ubora wa vikosi sasa, ni kama Young Africans wana ufinyu wa kikosi kama wengi wanavyozungumza, ama ni mchezo tu alizidiwa? Kwa maana kila sababu ambayo ilikuwa ikifanywa na Steve Barker ilikuwa ikilipa, kwa maana ilikuwa anayetoka anaingia ni the same, lakini kwa Young Africans tuliona anatoka huyu anaingia, then tunaona kama energy yao inazidi kushuka kadri ambavyo Pedro Goncalves anafanya sabu. Ni Young Africans wana kikosi kimoja Kauka Nikuvai na Simba wana utawala mkubwa ama uwanda mpana wa kikosi chao.
Binafsi naamini Yanga ndio ina kikosi bora kuliko Simba. Iko wazi. Yaani ukizungumza katika wachezaji ambao labda unaweza ukaa kufikiria namna gani ya kuwaleti ni Jobu na Clement Mzize, si ndio?
Hapa nimekuuliza kuhusiana na upana.
Yes. Upana wa kikosi, jibu sahihi ama jibu rahisi. Yanga ndio mwenye kikosi kipana kuliko Simba. Yanga na asilimia kumsimamisha Depo na akafanya kitu kizuri. Dube the same. Wakuja kwa Pacome, wapo kina Maxi Mpia Nzengeli, lakini kwa Simba kuna baadhi ya wachezaji ni kama wanazidiwa, na hata ukija kwenye swala la numbers itakuthibitishia hicho. Twende tu upande wa kushoto ambako anacheza Dickson Kibabage. Ile athari ya moja kwa moja kwenye mchezo kwake imekuwa kwa asilimia ndogo sana kuliko ule upande wa Young Africans. Hadi hivi sasa ana goli, ana assist yoyote. Huyo ni Dickson Kibabage. Tunakuja kwenye maeneo ya katikati. Ukimwacha Kagoma, nadhani Kante anaanza kwa sababu hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa anakupa asilimia ya kile ambacho Kante anakitoa ama kinawiana na Kagoma anachokitoa.
Wewe Kante unamkataa.
Mimi binafsi Kante namkataa.
Huwezi kuiweka ile pacha ya Kagoma na Kante.
Yaani ukinipa nafasi sasa ya kupanga kikosi,
Umweke kabisa.
hayupo kabisa kwenye. Na hata ukiangalia utabiri wa kikosi changu kwenye peji yangu, sikumweka. Sioni kama ni mchezaji ambaye ana asilimia.
Ama unaitaka ile fluidity ya Steve Barker ambayo anabadilisha kipindi cha pili, anamtoa Kante anamuingiza Enos Loemba, anakwenda kucheza na Yusuf Kagoma.
Yaani Kagoma angekuwa na 100% ya kumwachia majukumu ya kulinda back four. Approach nzuri ingekuwa ni kwenda na Maema, kwa maana Kagoma na Neo Maema. Hiyo nadhani ndio imekuwa bora sana, kwa sababu ukiwa na Maema, utulivu, passing zake zimekuwa na athari ya moja kwa moja kwa mpinzani. Kama Mapinduzi yote amekuwa na kiwango bora sana kuliko Alassane Kante. Inawezekana akakupa asilimia ya kukaba, lakini kwenye passing ikawa ni zero. Akakupa asilimia ya passing kwenye kukaba, yes.
Nyingi.
Kwa hiyo si mchezaji kwanza ambaye ananusa hatari na kufika kwenye matukio kwa wakati kulinganisha na Neo Maema. Utofauti huko ni kwamba tunapokuja kukuachia swala la kuenda back four utaifanya kwa 100%, hapo ndio ugumu ulipo. Lakini kama Simba angekuwa na mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kunusa hatari, mchezaji ambaye anaweza akawahakikishia kina Chama, nyie nendeni, haya majukumu ya kuilinda back four niachieni, basi sioni kama Steve Barker angekuwa anaenda na Alassane Kante. Sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri sana, lakini kwenye namna ya kuwajibika uwanjani amekuwa na hiyo changamoto kulinganisha na Yusuf Kagoma. Na ndio maana kwenye mechi nyingi sana ambazo utamkosa Kagoma, yani kwa maana uwezo ukaona kocha anaenda na Alassane Kante peke yake and then Kagoma kabaki kwenye mechi muhimu. Na unaona hata kwenye namna anavyofanya hesabu hajawahi kumtoa Kagoma, Alassane Kante akabaki kwenye mechi ngumu zote. Huwa anaamini kwamba ni bora Kagoma acheze dakika 90 and then Kante apumzike. Kwa nini? Kwa sababu hapati kile anachokihitaji kwa 100%.
Imani ya msemaji wa Simba Ahmed Ally ni kwamba huu ndio mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini ya ubingwa, kwa maana kwamba kama wakishinda watakuwa wamepunguza gap la alama 3 na zikabakia 2, na zikibaki 2 wanaamini anaweza lolote likatokea akadondosha, then wakaenda kuchukua ubingwa wao. Wewe binafsi unaungana naye kuamini kwamba hii ni mechi sasa ambayo inakwenda kuamua nani kuwa bingwa msimu huu?
Ya, ni ngumu lakini inawezekana. Inawezekana kwenye engo ipi? Kama Young Africans atafungwa kwenye mchezo, maana kwanza atakuwa kwenye pressure ya ubingwa zaidi. Game itakuwa ni alama 2 and then baada ya hapo anakwenda kukutana na Azam. Ana mechi moja na Azam, moja kati ya mechi ngumu pia. Kwa hiyo kama atadondosha pia alama kwenye hiyo mechi, maana Simba atakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kwenye hesabu za Ahmed Ally yuko sahihi. Lakini sasa itategemea na mazingira namna gani ambavyo atakwenda kuamua hicho anachokifikiria. Zaidi utahitaji sasa utimamu, ubora wa wachezaji kwenye kwenda kumpa hicho ambacho Ahmed Ally anakifikiria kwenye akili yake. Lakini bado kuna ugumu kwa sababu kwa kikosi ambacho Yanga yuko nacho ni kikosi cha kumpa ubingwa. Kwa hiyo kwa maana ya kupoteza inawezekana isiwe lugha nyepesi. Bado kuna ugumu, kama anahitaji kweli ubingwa kuna kazi ambayo anapaswa kuifanya. Kwa hiyo binafsi nadhani lolote linaweza likatokea, lakini ugumu pia upo kwa sababu kwenye mchezo kila tukio au kila nyakati zina matukio yake. Kwa hiyo inawezekana Baada ya hapo Yanga akawa ametoka kabisa kwenye ile imani ya kwenda kutoa ubingwa.
Shukrani sana kaka.
Nikutakie kila la heri kuelekea dabi.